Wa kaunti ya Nyandarua wamemtaka naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwaunga mkono katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Wakati huo huo, naibu wa rais Rigathi Gachagua ameshikilia kuwa hatokubali vitisho katika azma yake ya kukomesha matumizi ya dawa za kulevya na unywaji pombe haramu nchini na hasa katika eneo la Mlima Kenya. Akizungumza mapema leo alipokutana na wawakilishi wadi wa Nyandarua ambao walikuwa wamewasilisha sheria za mwaka wa 2023 walioitunga ili kukomesha matumizi ya dawa za kulevya katika kaunti ya Nyandarua, Gachagua alielezea kuwa dhamira yake kubwa ni kuwaokoa vijana ambao wamekuwa ni wahasiriwa wakubwa zaidi katika mihadarati. Wakati huo huo, wakazi wa kaunti hiyo ya Nyandarua wameibua hisia mseto kuhusiana na swala hilo.
Wale wanakunywa pombe wakunywe baada ya kazi, sio badala ya kazi. And they drink the right stuff, isn't it? Na baa kuwe chache, mahoteli kuwe mingi, na mabuchiri na maduka na mashule. But we are having a situation where bars are more than schools. Many people are trying to sell me fear that these people who drink and the ones who drink and the ones who sell are very active politically, and my political life can come to an end. I know you are being threatened the same way. What we are saying is, if by enacting laws to protect the next generation from extinction, if by making sure the law is applied strictly to save the next generation from extinction, if that will bring our political career to an end, so be it.